Moja, kama Boniface akamshauri Kelvin kwamba ni heri tuanze na Dennis kwa sababu ukimtoa hapa na kutokuwa mfanyakazi wa kampuni, hata Chopeko apate taarifa zozote haziwezi kuwa na faida zaidi, kutazalishwa ugomvi ama kutazaliwa ugomvi kati yake na Dennis Manundu. Sijui kama mnapata hiyo concept. Sasa katika hiyo concept Kelvin anaweza kupoteza kitu. Huko nyumbani si alimwambia Loveness. So katika ile concept ya Kelvin kwa sasa game yake haiendi. Je, kuna nini hapo? Then apate wasaa aulize na kupata majibu kuhusu Kelvin kulivalia njuga swala hilo itakuwaje? Actually, Loveness anaweza laumiwa kwa kiasi kikubwa na kuona kama alikosea sana kumruhusu Chopeko abaki pale nyumbani na kuahidi apambane naye. Labda kama Mama Kendi atamfariji na kuto kumlaumu kulingana na situation ambayo ataambiwa. So kama Kelvin atashauriwa na Boniface waanze na Dennis mzee wake, je, baada ya kutolewa mahabusu mzee Gamba ataishi wapi na akiwa upande wa nani? Kwanza tambua jambo lifuatalo. Kama Chopeko atakwenda kule mahabusu akamkuta kwa sababu amepewa address video hii na sauti yangu, karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impress zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaweka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, utaelewa tu. Just relax. Na sasa twende kazi. Kuna uwezekano wa Dennis kubaki pekee kwa Chopeko aone mambo magumu, akimbilie kwa Kelvin akiwa na mzee Gamba, washikane mikono kumjuza Kelvin uhalisia wa maisha yake kwa sasa na mipango yote. Je, hakuna mpinduko wa Dennis kubaki peke yake na nguo zake za kizee hizi? Then segment yetu ya mwisho itahusu mambo kadhaa. Kwanza, tangia Kelvin aseme yupo kufanya mchakato wa kumtafuta mzee Gamba ili ajue ukweli, watu kadhaa wametambua ukimya usio na majibu. Je, Kelvin amegairi au ipoje? Jibu lake ni rahisi sana, ipo hivi. Kelvin jukumu la kumsaka mzee Gamba na kutaka kutambua ukweli limezimwa kwa sababu ameshajuzwa na mama yake situation jinsi ambavyo ilikuwa. Haitoshi, ameshaambiwa na Loveness kuwa kama marehemu mzee Malo angekuwa anahusika na kifo cha marehemu mzee Zinge, basi asingemsomesha Dennis. Hivyo kwa hali hiyo Kelvin hawezi mtafuta mzee Gamba kwa namna yeyote ile, labda kama Dennis akaanza kuleta ukaidi katika kuondolewa kwa kampuni, ndipo kuzuke mizozano ya hapa na pale, ionekane mzee Gamba anatakiwa kuwa shahidi wa hayo yote. Na katika hili tunapaswa kumpongeza Loveness kwa kugundua kuwa kama mzee Malo angekuwa mbaya asingemsomesha Dennis Manundu. Halafu tugeuze shavu la Kelvin tumchape kofi. Kwa nini anamkatisha tamaa Loveness kupambana na Chopeko ingawa amekuwa msaada mkubwa sana katika kubaini yasiyobainika? Hili jambo linaniuma sana, na hii ni mara ya pili nalizungumzia. Loveness kakosewa sana, hata kama kasikilizwa ndiyo, ila kuna namna amekandamizwa kiaina. Nazidi kufurahi kuona Dennis anateseka mpaka mwisho. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo comment yako ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.